Ni wasaa mwingine ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ni wasaa mwingine ambao mimi na wewe Mungu imempendeza kusikiliza au kufuatilia tena jumbe ambazo anaweza kunipa kupitia Roho Mtakatifu ili nami niweze kukufahamisha kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Moja kwa moja nichukue nafasi hii kukuambia Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa, jina la Bwana lihimidiwe na jina la Bwana litukuzwe. Ningependa pia kukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu aweze kutumia kinywa hichi na akawe mnenaji kupitia kinywa hichi. Pia ningependa kumwomba Roho Mtakatifu aweze pia kukushuhudia ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji juu ya kile ambacho tunaenda kukihabarisha kwako kwa siku ya leo. Pia ningependa kumwomba Mungu aweze kufungua moyo wako ili ukapate kuyahifadhi maneno yake matakatifu ambayo yatakuwa faraja na yatakuwa msaada mkubwa kwako na kujua nini ambacho kinapaswa ukitende kwa hizi nyakati za mwisho. Basi bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kukupa ujumbe wa kichwa cha somo. Unasimamia kichwa hichi kinasema, akihubiri ubatizo wa toba iletayo ondoleo la dhambi. Akihubiri ubatizo wa toba iletao ondoleo la dhambi. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, wakati nimeweza kutoa ujumbe huu au nimepewa ujumbe huu kupitia Roho Mtakatifu ili niweze kukuhabarisha kwamba ni mahubiri ya ubatizo wa toba iletao ondoleo la dhambi. Na tunapo eleweshana kwa habari ya jambo hili, cha kwanza mwanadamu, sikiliza. Maandiko yanatueleza kwamba mtu awaye yote akisema kwamba hajatenda dhambi ajidanganya nafsi yake na wala hiyo kweli haimo ndani mwake. Na pale tunapoeleza kwamba mwanadamu anaposema hajatenda dhambi anajidanganya, tutaona kwamba Mungu kumtanguliza Yohana Mbatizaji kwa kusudio la kuja kuwahubiria watu ubatizo wa toba iletao ondoleo la dhambi. Mungu hakuwa mjinga, au si kwamba Mungu hatambui wanadamu. Hivyo kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme kinatupa uthibitisho wa jinsi ambavyo wanadamu wote wametenda dhambi, ndio maana wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, kama ilivyoandikwa kwenye Warumi 3 ule mstari wa 23 unasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akiitazama dunia anaona wote wametenda dhambi na ndio maana wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndio maana akachukua hatua ya kuweza kumtanguliza mtumishi wake ili aje kuhubiri ubatizo wa toba iletao ondoleo la dhambi. Na ili upate kujua kwamba wanadamu wametenda dhambi, tunaona pia kitabu hichi cha Mhubiri 7 mstari wa 20 inasema, bila shaka Hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Kwamba hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani afanyaye mema asitende dhambi. Hivyo ni muda mwafaka kabisa, na tunapata kuona kwamba Mungu hakukosea pale alipomtanguliza mtumishi wake kwa lengo la kuja kuwahubiria watu habari ya toba, kwa maana tumeona wote wametenda dhambi, ndio maana wamepungukiwa na utukufu. Na mhubiri anatueleza kwamba bila shaka hakuna mwanadamu hapa duniani atendaye mema asifanye dhambi. Kwa hiyo hapa tunapoona amekuja kuhubiri habari ya toba, hivyo ulimwengu wote ama wewe unayenisikiliza una sababu ya kusikiliza mahubiri haya ya toba iletao ondoleo la dhambi, na ukachukue hatua ya kufanya toba ama kutubu, ili ile toba ifanyike kuwa ondoleo la dhambi inayokuzinga kwa wepesi katika maisha yako ya kila siku, ama katika maisha yako tangu umezaliwa mpaka umri ulionao. Hivyo ukiangalia uthibitisho huu wa kichwa cha somo kupitia kifungu cha sheria ya ufalme wa Mungu kinavyotueleza kwamba alikuja akihubiri kwa habari ya toba iletao ondoleo la dhambi. Tuone katika hii Luka 3 mstari wa 3 inasema, akafika nchi yote iliyo karibu ya Yordan akihubiri ubatizo wa toba iletao ondoleo la dhambi. Kwa tunaona akafika katika nchi yote ya Yordan. Kwa alikuwa akitembea katika nchi yote ya Yordan. Sante Bwana, sante Roho Mtakatifu. Na tunaona alikuwa akitembea akihubiri ubatizo wa toba iletao ondoleo la dhambi. Hivyo ndugu mtazamaji, hapa tunaona hatua aliyoianza Yohana. Alianza akiwahubiria watu ubatizo wa toba iletao ondoleo la dhambi, na hiyo dhambi nitakuonyesha inakaa wapi, ambayo mwanadamu alipasa aitubu na moja kwa moja iondoke ndani ya maisha yake. Hivyo ndugu mtazamaji, tutaona kwamba dhambi hii iletayo mauti, maana maandiko yanasema mwili utendao dhambi ndio utakao kufa. Lakini mpaka mwili utende dhambi, hii dhambi inatokea wapi mpaka ikafanya mwili ukatenda? Hivyo kwa mujibu wa maandiko matakatifu yanatujuza kwamba mwili utendao dhambi ndio utakao kufa. Hivyo tunaona alikuwa akitembea huku na huku na umo, akiwahubiri au akiwaelezea watu kwa habari ya toba iletao ondoleo la dhambi. Hivyo kabla sijafika kukuambia kwamba hiyo dhambi inakaa wapi na inabidi unapotubu ndio iondoke ndani ya maisha yako, moja kwa moja tunaona alipokuwa akiwaeleza wengine waliuendea ubatizo wake, waliufata ubatizo ule au walimfuata wakati anahubiri katika hiyo nchi iliyo karibu na Yordan.
Kwa mujibu wa kifungu hichi cha Luka 3 ule mstari wa 7 inasema, basi aliwaambia makutano wale waliomwendea ili awabatize, akisema, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira ya Bwana itakayokuja? Basi toeni matunda yapasayo toba. Kwa hiyo tunaona alikuwa akiwaonya. Kwa hiyo alikuwa katika hali ya maonyo, makemeo. Kwa hiyo utaona katika jumbe mbalimbali tunazozitoa, utaona na watumishi wengi wakitoa jumbe za maonyo, na hasa ndiyo wakati ambao neno la Mungu linatakiwa litolewe kwa namna ya pia ya maonyo na makemeo, kwa maana ni kizazi cha nyoka, ni kizazi kisichosikia, ni kizazi kilichojaa zinaa. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji, tunaona anawaambia toeni matunda. Sasa matunda, utaona maandiko yanatuthibitishia kabisa kwamba Bwana akasema mtawatambua kwa matunda yao, au mtawatambua kwa matendo yao. Sasa wa hawa makutano, ukiangalia vizuri kwenye Luka 3 mstari wa 10, anasema makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Kwa hiyo makutano walimuuliza, umetuambia enyi kizazi cha nyoka, toeni matunda ora mashika ramasanta yapasayo toba. Na wakamwambia basi, wakamuuliza tufanye nini? Tufanye nini? Ndipo akawajibu, na leo ninakujibu hata wewe ambaye unaweza ukawa una maswali sana kwamba basi ni matunda gani ya toba ambayo tunatakiwa tuyatoe? Ni matunda gani ya toba ambao wengine watayaona na wataiga mfano wa matunda yenu bora au matunda yenu hayo ya toba? Ndipo akawajibu akawaambia, mwenye kanzu ora mashika ramasanta, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula afanye vivyo vivyo. Hivyo na yule ambaye ana chakula kingi, hata kama ni kichache, lakini maandiko yanatuambia usipoweza kutenda kwa mambo madogo, hata kwa makubwa unaweza usiweze kutenda. Hivyo akawaambia mwenye vyakula naye afanye vivyo vivyo. Hapa ni moja ya watu walikuwa ni wa, ukiangalia kwa majibu aliyokuwa anatoa kwa haraka haraka, watu wengi walikuwa na ubinafsi, watu wengi walikuwa ni wachoyo, watu wengi walikuwa hawawezi kutoa chakula kwa ajili ya wengine, ama hawawezi kutoa mavazi kwa wale walio uchi. Na hapa ndipo anasema tunda la kwanza la toba ni pale utakapopeleka chakula kwa wagonjwa, ni pale utakapowalisha walio maskini, ni pale utakapowavisha walio uchi. Kwa hiyo moja kwa moja katika mkutano ule walikuwepo pia watoza ushuru. Ora mashina na masanta. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante mfalme wa amani, kwa maana unasema kupitia Roho wako Mtakatifu, na Roho apate kunena waziwazi kupitia kinywa hichi. Unaona pia kwenye Luka 3 mstari wa 12 inasema watoza ushuru nao wakaujia pia ubatizo, au wakajia mahubiri ya ubatizo, wakimuuliza, Mwalimu, nasi tufanye nini? Ndipo alipokuwa namuuliza, nasi tufanye nini? Akawaambia, msitoze ora mashina na makaparabo santa, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa.
Msitoze kitu zaidi ya namna mlivyoamriwa. Hii ni moja ya matunda ya toba ambao wengi wanatakiwa wayatoe, kwamba mtu anapokuambia nauli ya pikipiki kama ni 5,000, usimtoze ukamwambia 7,000. Unapotoza kama ni 5,000, hapo umetoa matunda ya toba. Na kama mtu anakuwa anafanya biashara yake, asitoze kama ni sukari, kama ni mafuta, asitoze zaidi ya kile kiasi ambacho kimewekwa, kwa maana Mungu ni Mungu wa haki na Mungu anapenda kila kitu tukifanye kwa usawa. Hivyo anasema watoza ushuru nao wakaujia ubatizo, wakamuuliza, nasi tufanye nini? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Leo ni wangapi mnaonifuatilia mnatoza tozo, mnatoza nauli, mnatoza watu vitu zaidi ya kile ambacho mnatakiwa kutoza? Namna gani mnawauzia watu bidhaa kwa kuwapandishia gharama au kwa kupandisha kiwango zaidi ya kiwango cha ile bidhaa kinavyoonekana. Hivyo ya kupasa uzae matunda ya kutoa kulingana na kiasi, na kutoa mavazi na kuwalisha walio na njaa. Na moja kwa moja wapo pia askari, kwa mujibu wa kitabu hichi cha Luka 3 mstari wa 14. Askari nao waliouendea ubatizo wa toba wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshtaki mtu kwa uongo, mtoshewe na mishahara yenu. Hivyo ni kwa kiasi gani ambavyo leo wapo watu ambao wanadhulumu. Unamdhulumu mtu kiwanja, unamdhulumu mtu ofisi yake, unamdhulumu mtu mke wake, unamdhulumu mtu urithi wake. Basi toeni enyi kizazi cha nyoka, ambao mnaujia ubatizo au mnaofuatilia mahubiri mbalimbali tunaoyahubiri, basi toeni matunda ya kuhakikisha au mdhulumu mtu. Usimdhulumu mtu mali zake, usimdhulumu mtu sehemu ya kiwanja ama sehemu ya urithi. Na leo tumeona watu wengi wanadhulumu, wanaua ndugu zao kwa sababu ya mali, kwa sababu ya kiwanja. Kwa hiyo unataka kuondolewa dhambi, basi toa matunda ya toba kwa kuhakikisha unaacha vitendo vya dhuluma. Dhuluma haiwahusu, haipo tu kwa maaskari. Dhuluma iko kwenye koo, kwenye familia mbalimbali. Mtu anamdhulumu mke wa mjane ama anamdhulumu mke wa mjane, anamdhulumu mtoto yatima, nyumba ya urithi ambayo baba yake anaweza akawa amemwachia. Kwa hapa naweza kujaribu kueleza tu kwa kifupi, lakini na mengi sana katika, nina mengi katika haya machache nayoeleza siku ya leo. Na anasema msimshtaki mtu kwa uongo, tena mtosheke na mishahara yenu. Leo ni wangapi hawatosheki? Na maandiko yanatueleza kabisa, hakika hakuna mtu ambaye atakaa kutosheka. Macho huwa hayatosheki kutazama na tumbo huwa halitosheki katika kula. Kwa hiyo anatuambia Msimshtaki mtu kwa uongo. Leo ni wangapi wanatoa mashtaka kwenye mahakama? Leo ni wangapi wanatoa mashtaka kwenye familia? Unamshtaki mtu kwa uongo, hauna uhakika wala hauna kidhibiti halali kinachokuthibitisha kwamba huyu mtu anatakiwa kushtakiwa. Kwa hiyo toa matunda mazuri, kama ni mashtaka yawe ya kweli, lakini yasiyo ya uongo. Hayo ndiyo matunda ya toba aliyesema toeni matunda yapasayo toba, kwamba tubuni kwa wale waliofanya mashtaka ya uongo, tena wale ambao hawatosheki na mishahara yao, toshekeni na mishahara yenu, enyi mlioukimbilia ubatizo au mnaokimbilia mahubiri, ama alipoeleza enyi kizazi cha nyoka. Hivyo yawapasa mzae matunda haya yaliyooanishwa hapa katika Biblia Takatifu. Hayo ni machache miongoni mwa mengi ambayo nilitaka niyafundishe kwa siku ya leo, lakini wengi watajua nini wapasacho kukifanya. Hivyo tulipoelezea kwamba niliweza kueleza kwamba naomba nielezee matunda hayo na ninafikiri umeshayapata. Basi tuangalie ondoleo la dhambi inayotakiwa kuondolewa, inakaa wapi hiyo dhambi mpaka inafikia mauti ya mwili inampata mtu? Maana mwili utendao dhambi ndio unaokufa, lakini mpaka mwili utende dhambi, ni wapi maovu hayo yanatokeza mpaka mwili unatokea umetenda dhambi? Kwa hiyo ili mwili uonekane kuwa umetenda dhambi, tuone hiyo dhambi inatendekaje mpaka ifikie, au inatokea wapi mpaka ifikie kwenye mwili, na mwili uitokee umetenda hiyo dhambi na kupelekea kufa. Kwa mujibu wa kitabu hichi cha Warumi 7 mstari wa 18 tutapata uthibitisho huo kwamba inatokea wapi, na hii ndio inatakiwa kwa toba yako hiyo dhambi pia iondolewe. Warumi 7 mstari wa 18 hadi ile aya 20 inasema, kwa maana najua kuwa ndani yangu, ya ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nitendalo, si mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikaao ndani yangu. Kwa hiyo ipo dhambi inayokaa ndani, lakini tutaona anaposema si mimi nafsi yangu nipendaye kutenda uovu, bali ni ile dhambi ikaao ndani yangu. Sasa tuone hii dhambi kwa mujibu wa kifungu hichi inatudhihirishia ukweli huu kwamba hii dhambi inakaa wapi, yaani ni eneo gani la ndani ya mwili inapokaa. Kwa mujibu wa kitabu hichi kitakatifu cha sheria ya ufalme. Oh, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu. Kwenye Mathayo 15 na ule mstari wa 18 hadi 20 inasema, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni. Vile vitokavyo kinywani vyatoka moyoni. Ndio maana utasikia mtu anasema kimjazacho mtu nafsini mwake, ama kimjazacho mtu moyoni mwake ndicho kimtokacho. Basi tunaona Mathayo 15:18 mpaka 20 inasema, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa hiyo hivi ndivyo vinavyompelekea mtu akatiwa unajisi mwili wake. Kwa maana mstari wa 19, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo, matukano.
Hayo ndiyo yamtiao mtu unajisi. Kwa hiyo haya ndiyo yatiao mwili unajisi. Kuna mtu ataniambia kwa namna ipi? Unapokuwa umewaza uzinzi, unawaza wapi? Moyoni. Na ina maana mtu mpaka azini atende vitendo vya uzinifu kwenye mwili wake mwenyewe, lazima awe amewaza ndani ya moyo wake. Ndio maana anasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, ambayo nini? Uuaji. Mpaka mtu amuue mtu lazima awe amewaza kwamba moyoni nitatumia nini kumuua. Na mpaka mtu azini au afanye uasherati, mpaka anajikuta sasa ameunajisi mwili, ni pale ambapo anapokuwa amewaza mawazo mabaya kutoka moyoni. Kwa hiyo hapa anaposema alikuja akihubiri kwa habari ya ubatizo iletao ondoleo la dhambi, hiyo dhambi inayotakiwa kuondolewa ni haya mawazo mabaya yanatakiwa kuondolewa ndani ya moyo. Ni huu ushuhuda wa uongo unatakiwa kuondolewa ndani ya moyo. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa mafunuo haya. Ni hii dhambi inayotakiwa kuondolewa ni yale mawazo mabaya ya uuaji kwa mtu mwingine, uuaji, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano. Unapokuwa umeacha vitendo kama hivyo na ukatubu na ukaacha kuviwaza vile vibaya, ina maana moyo unakuwa safi. Ndio maana maandiko anasema heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo moyo wako ukiwa safi na mwili wako wote unakuwa safi, hivyo unajisi unakuwa hauna sehemu katika mwili wako. Hapa tunaona anamaanisha kuwa yatokao moyoni ndio yanaouchafua mwili au yanaofanya mwili unakuwa mchafu na unapelekea sasa katika ule mwili kuwa uchafu. Ndio maana na tunaona mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo inatokea sasa mwili unakufa baada ya ule uovu. Na ndio maana aliwaambia Mafarisayo na Masadukayo wanafiki kuwa msioshe kikombe kwa nje, kungali ndani. Ora mashaka ramasanta ramoshina na makapa. Sante Bwana, ili hali ndani ni pachafu, kwa mujibu wa kifungu hichi cha Mathayo 23 na ule mstari wa 25. Sante Bwana. Mathayo 23 ule mstari wa 25 hadi 26 inasema, ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi. Kwa hiyo ndani ya moyo watu wanasafishwa, lakini ndani ya moyo yapo mawazo ya kunyang'anya, ya kupora mke wa mtu, ya kunyang'anya mali, ya kunyang'anya ardhi, ya kumtoza mtu fedha kuzidi kiwango. Asema ndani yenu vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi, kwa maana moyoni kuna waza na mtu anakuwa anakosa ukiasi. Anasema mstari wa 26, ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe. Kwa hiyo nimekuja ili nikwambie ndugu mtazamaji, na kama wapo Mafarisayo huwa wanatangulia kuwabatiza watu kwa nje, kukimbilia kwenye maji ya ubatizo, kwenye mito, kwenye mabwawa, kwenye visima. Bwana anena nanyi kupitia sauti hii au kupitia kinywa hichi kwamba safisheni kwanza ndani ya kikombe. Msafisheni mtu kwa kumwambia kweli, msafisheni kwa kumwambia ukweli kwamba dhambi inakaa wapi, na mwambieni mtu atoe matunda ya toba kwa kuhakikisha anawaangalia, anawavika walio uchi, anawatazama walio wagonjwa, anawanywesha maji walio na kiu, anawakaribisha walio wageni. Kwa anasema ole wenu waandishi, ole wenu Mafarisayo vipofu, safisheni kwanza ndani ya kikombe Ili nje yake nayo ipate kuwa safi, na ili na nje kupate kuwa safi. Nje ndio nini? Kwenye mwili nako kupate kuwa safi. Kwa hiyo kwa uthibitisho mwingine tunaona kwamba wasafishwe kwanza ndani na ili nje kutakuwa safi. Usiwe mwepesi kukimbilia ubatizo wa maji mengi kwa kuosha nje, wakati mtu bado ataendelea kuwaza mawazo mabaya, uzinzi, na atautenda na bado ataendelea kujichafua. Kwa ni wangapi wamebatizwa leo lakini bado hawajayaosha na kuyaondoa yaliyo ndani ya kikombe, yani ndani ya moyo wa mtu. Na uthibitisho huu unatujuza kuwa kujipamba kwetu pia kusiwe kwa nje, kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria ya mfalme cha Petro wa kwanza. Oh, asante Roho Mtakatifu, asante kwa mafunuo haya ya siku za mwisho, kwa maana umewaficha wenye hekima, umetufichulia sisi watoto wachanga, na kurudishia sifa na utukufu vikurudie we Mungu uliye juu mbinguni. Kwa mujibu wa kitabu hichi cha Petro wa kwanza ule mstari wa 3 na ile aya ya 3 mpaka ya 5 inasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Oh, sante Bwana. Yaani kwa kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ndani ya thamani kuu mbele za Mungu. Kwa hiyo anasema bali kwa utu wa ndani. Kwa hiyo kuna huu utu wa ndani usioonekana ambao moyoni, anatueleza moyoni, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika. Kwa hiyo moja kwa moja yapo mapambo haya ya dunia ya mwilini yanayoharibika, lakini unapotakasa moyo wako ni unakuwa na unapata ni mapambo yasiyoharibika. Hata mtu mwingine akikuangalia kwa nje anapata picha kwa nje kwamba huyu anatenda mema. Kwa hiyo mapambo yanaanzia ndani ya moyo, yanapelekea hata kwa nje muonekano wako wa kuvaa haupelekei wengine kuharibika. Wanajifunza wema kwako, wanajifunza namna ambavyo uso wako umekaa katika uhalisia wa kutokujipamba kwa nje. Hivyo ndugu mtazamaji, neno hili limekuja kwetu ili tuone ni kwa jinsi gani tunadili na ubatizo wa mwili wakati hatushughulikii chanzo kinachouchafua umwili. Na tukishakuwa safi ndani, tumeona pia kwa kitabu hichi cha Mathayo 10, Mathayo 23, 25, 26, tumeona kwamba inasema na nje nako kutakuwa safi. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona ni kwa kiasi gani mwili unanajisika na watu wanashughulikia zaidi vya mwili. Kwa hiyo mwili kunajisika ni kwa sababu watu wanashughulikia vya mwili, lakini hawaanzii ndani. Na neno la Mungu linatujulisha kuwa nalo ni maji. Kwa mujibu ni neno la Mungu ni maji tena ya kutosha, yaani ni maji mengi ya kutosha. Yaani neno la Mungu ni maji.
Kwa mujibu wa kifungu hichi cha Waefeso. Asante Bwana. Kwa hiyo neno la Mungu ni maji na ndo linatusafisha ndani ya mioyo yetu. Kwa watu wamejikuta wanadili zaidi na mwili, lakini nataka nikupe uthibitisho wa Biblia ama wa neno hili linalotujuza kwamba neno la Mungu ni maji. Waefeso 5:26 anasema, Waefeso 5 mstari wa 26, nikiwa naenda kumalizia, inasema ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Hapa anasemaje? Ili kwa makusudi alitakase nini? Kanisa, na kulisafisha kwa maji katika neno. Hapa tunaona tunasafishwa kwa maji katika neno, yaani ni katika neno tunakuwa tunasafishwa, kana kwamba ni vile tunavyokuwa tunaingia kwenye maji kama mtu anavooga kujisafisha. Kwa hiyo hapa anasema tunasafishwa kwa maji katika neno. Kwa hiyo ni katika neno linakuwa sehemu ya maji. Na Yohana 3:5 inasemaje? Ukiangalia Yohana 3:3 mstari wa 5, kitabu kitakatifu cha Yohana Mtakatifu 3:5 inasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji, o ramasanta ramashina na makapa, na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa kwa maji. Ili neno la Mungu linatufanya tuzaliwe upya, tutoke katika matendo maovu, tutoke katika matendo ya zamani, tuingie katika matendo mapya. Hapa ndipo tunapoona ni kuzaliwa upya. Ndio maana Nikodemo akamwambia, je, ina maana nitaingia tena katika tumbo la mama yangu nizaliwe? Akamwambia, je, nitaingia mara ya pili katika tumbo la mama yangu ili nizaliwe? Yesu akasema, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji. Ina maana ili neno usipolipokea na ukakubali linavyosema ukabadilika, hauwezi ukawa umezaliwa. Kwa hiyo mtu anapokuwa muovu akaacha uovu, matendo yake ya uovu akaacha, akaanza kutenda matendo mema, tunasema huyu amezaliwa upya. Matendo yake yanafuatana naye kwa muonekano wa nje. Kwa hiyo mtu anasema alivyokuwa mlevi sasa sio mlevi, alivyokuwa mvuta bangi sasa sio mvuta bangi, alivyokuwa kahaba sio tena kahaba, alivyokuwa mbinafsi sio tena mbinafsi, alivyokuwa hatosheki na mshahara wake sasa hivi anatosheka, alivyokuwa sio mwanga, sio mtu wa kusaidia wengine walio na shida na kiu, sasa hivi amekuwa pia akiwanywesha watu maji. Ina maana tunasema huyu amezaliwa upya. Na hapa ninapoenda kuhitimisha, anamaanisha nini neno hili linapotufikia au kulisikia? Linatufanya tuzaliwe upya. Hili neno tunapokuwa tunawasaidia wengine linatufanya tuwe wapya, maana linakuja kubadilisha nia, linabadilisha mtazamo wako mbaya na mawazo yako mabaya. Ndiyo maana anatueleza kwa mujibu wa kifungu hichi cha Wakorinto wa pili, napoenda kumalizia, Wakorinto wa pili 5 mstari wa 17. Asante Bwana Mungu wa majeshi, asante mfalme wa uzima, maana umetufunulia sisi watoto wachanga. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, akiwa ndani ya Kristo ambaye ndani ya neno hili, kama mtu anavyoingia ndani ya maji. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ina maana yale matendo yake ya zamani maovu yamepita, Sasa huyu amekuwa ni mpya. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya Kristo na ukaliishi neno, manake neno Mungu ni neno na neno ni Mungu. Kwa ukikaa ndani ya neno umekaa ni sawa na umekaa ndani ya Mungu na Mungu ndani yako. Ina maana moja kwa moja utabadilika kimtazamo, kifikra, kimatendo. Na hapa ndipo watu watakaposema, tazama ya kale yamepita kwa huyu mtu, yale maovu sasa ni mpya. Kwa hili neno la Mungu linatufanya tuwe wapya ama tuzaliwe upya. Ninahitimisha kwa Isaya 43. Isaya 43. Kitabu kitakatifu cha Isaya 43 na ule mstari wa 18. Sante Roho Mtakatifu kwa kutufunulia mafumbo ya siri kwa siku hizi za mwisho. Anasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msitafakari mambo ya zamani. Tazama, nimetenda neno jipya ambalo litachipuka sasa. Hivyo wale watakaoweza kuyafuata maneno haya na kuyaishi, lipo jambo jipya litachipuka kwako, na kila mtu atakapokuona atakuona umechipuka upya, na wengi wataiga mfano mzuri kutoka kwako, maana sisi ni kioo cha jamii, sisi ni gazeti ambao wengi wanatusoma ili matendo yetu na wao waweze kuyafuata, ili waweze kuurithi uzima wa milele kwa matendo yaliyo mema. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Amen.